Cases touching on high-level crimes.
Na bunge la nne la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki EALA leo limemaliza muhula wake wa mwisho ikiwa ni baada ya miaka 5 ya kutunga na kupitisha miswada na sheria mbalimbali za kuimarisha mtangamano na maslahi ya nchi wanachama Afrika Mashariki. Kumalizika kwa bunge hilo la nne ni mwanzo wa bunge la tano linalotarajiwa kuwa na sura mpya za wabunge na vile vile spika mpya wa bunge, nafasi ambayo inawaniwa na nchi mbili za Afrika Mashariki ikiwa ni Sudan Kusini na Burundi. Mwanahabari mwenzangu Rajabu Hassan na taarifa zaidi kutoka makao makuu ya jumuiya mjini Arusha nchini Tanzania.
Kenya katika bunge hili kwa miaka 5. Lakini hiki ni kikao chake cha mwisho. Bunge la nne la Jumuiya ya Afrika Mashariki linavunja rasmi shughuli zake. Hata hivyo, Abdikadir anaamini mwisho ni mwanzo wa juhudi zake binafsi za kuimarisha mtangamano.
We've argued for this before. We have agitated for this before. I might be ending my term. But many of the colleagues here and others who will join you are here now to carry the baton onwards. We must empower you as the people of East Africa. And I will seek every opportunity as a senior citizen in East Africa and a person who can be able to speak on matters EAC with authority.
Bunge la tano linalotarajiwa Disemba 18 mwaka huu linatawaliwa na sura ngeni za wabunge kutoka Kenya. Miongoni mwa wajumbe hao 9, Kennedy Musyoka ni pekee anayerudi kuhudumu kwa kipindi kingine cha pili cha miaka 5. Kila mbunge anayemaliza muda wake ana hadithi ya kusimulia.
Na nikaweza kuwashawishi wenzangu tukaisukuma Jumuiya ya Afrika Mashariki kukubali mpaka wa Tarakea Ilasiti kuwekwa kama sehemu mojawapo ya mpaka unaotambulika ambao ni wa kimkakati katika ngazi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Spika wa bunge Martin Ngoga kutoka Rwanda anahitimisha miaka yake 5 ya uongozi wa bunge.
You are all in agreement with me that we are thankful to our respective national assemblies, national parliaments for electing us as members of the fourth East African Legislative Assembly. We will always be grateful for the privileges given to us to serve the East African community in that capacity.
Bunge la Afrika Mashariki yaani EALA ni chombo cha jumuiya kilichoanzishwa Novemba 30 mwaka 2001. Kila nchi mwanachama huchagua wawakilishi 9 ambao huhudumu nyadhifa zao za ubunge kwa muhula wa miaka 5. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Naam, kutoka Arusha turejee hapa nchini.